Esteemed investors na marafiki wote wa Imara Land Investment Limited, habari zenu? Mutikigeithike wega, muri ega? Mwathani agocwo. Bila kuinsert sauti nyingine, Mwathani agocwo. Naomba tusalimiane kwa hewa hivi, inua mkono juu, haya rudisha nyuma, salamu zetu, haya leta tusalimiane. Asante. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa sababu ya kuja katika sherehe ya siku ya leo, na niseme ni asante kwa sababu najua leo ni siku ya Jumamosi na ni siku ambayo watu huwa wako na kazi nyingi, lakini mkachagua ya kwamba mtashirikiana pamoja na kampuni yetu ya Imara Land katika sherehe hii. Nawashukuru nyinyi wote, na hata kama mimi sio pastor ama bishop, naomba on my behalf uangalie jirani yako na umshukuru, mwambie asante kwa kuja katika sherehe ya Imara Land Investments Limited. Pia naomba umsalimie, umjue jina. Maybe umepata jirani yako mwenye atachukua kaploti hapa. Salimia jirani, muulize kama ako na kitu hapa ama atapata. Maybe atakuwa jirani yako. Muulize utachukua ploti hapa. By the way, mwambie kama hajachukua ni kuisha zinaisha saa hii. Asanteni sana our wonderful investors. Kabla niongee sana, ningetaka kuintroduce watu ambao tunafanya kazi na wao kwa karibu sana, ambao ni team Imara Land Investments Limited. Ningeomba wakaribie hapa mbele viongozi ambao tunasaidiana na wao kazi. Hata kama wengine walikuja, ningetaka nyinyi mkaribie niweze kuwa introduce. Mtasimama tu hapo Bwana Caleb, kwa sababu in the interest of time. Hawa ndio viongozi ambao tunasaidiana na kwa sababu ya gender sensitivity. Kuna Tere, kuna nani mwingine hajafika? Shelmith, karibuni sana. So kwa haraka sana ningetaka kuwajulisha kazi zao hapa Imara Land Investments Limited. Kuanzia pande ile tuko na our relationship manager ambaye anaitwa Madam Tere, inueni mkono msalimie vizuri. Next to him, to her, tuko na our COO, Chief Operation Officer. Huyu ni yule mtu amenikaribia sana. Ukitoa O utaweka E, karibu achukue kiti yangu. Mpigieni makofi. Si mpigie makofi mazuri. Anaitwa Kennedy. Na hii kazi mnaona imefanywa hapa, kutengeneza hapa, kuweka zile gate, kufence. Amekuwa hapa karibu asahau mke wake nyumbani, lakini leo atarudi kumsalimia. Mpigieni makofi mazuri tena. Asante sana Bwana Kennedy for the good work. Next to him is our marketing director Mr. Caleb. Mpigieni makofi mazuri pia yeye. Ni kijana ambaye pia nimelea hapa Imara Land na hivi karibuni anaoa. Na alikuja hapa bila mke, akaona msichana hapa anaoa one of our staff. Lakini nilimwambia akimuoa waendelee kufanya kazi pamoja hapa Imara Land. Inakubalika hiyo, Bishop? Yeah? Sasa Caleb ni kama alikuwa mjanja kibere, ameshamwambia mrembo, wewe daga, mimi wacha nikae hapa. Mpigieni makofi mazuri. Ako kazi mahali pengine, lakini one of our staff, she used to be one of our staff. Harusi yake tutawaitia. Next to him is Bwana Gabriel. Gabriel is our digital boss. Pigieni makofi mazuri. Asante sana Gabriel for the great work you do. Next to him is our HR. Anaitwa Mr. Peter. Mpigieni Bwana Peter makofi. HR. Asante sana for the good work you do. Then we have our projects boss, project manager Bwana Kamami. Mpigieni makofi mazuri. Asante sana. And then we have our head of registry, Madam Shelmith. Mpigieni makofi. Asante sana. Then we have our accountant, that is Madam Lucy. Pahali kuna pesa lazima ihesabiwe, si ndio? Ukitaka kujua tunashikaga gapi umuone, lakini hata kuambia nimemsainisha ile kitu inaitwa the oath of the office. Of what? Secrecy. The oath of secrecy. Hata kuambia. Hata kuambia. Mpigieni makofi mazuri kwa sababu ya kazi mzuri anafanya. Then we have our head of customer service, Madam Abigail, mpigie makofi mazuri pia. Hao ndio viongozi tunasaidiana na wao. Ambaye hayuko peke yake ni our GM ambaye ako upande wa Matuu, anatusaidia katika kazi zingine. Tuwapigieni makofi mazuri wanapoketi. Asanteni sana. In our team of staff as Imara Land Investments Limited, we have over 50 members of staff ambao wanafanya kazi na kampuni yetu ya Imara Land. Ungetupigia makofi, tunasaidia vijana kupata kazi katika nchi yetu ya Kenya, na wengine wao walikuwa hawajafika. Sijui kama ile gari ilikuwa nyuma imefika. Wameshafika? Yeah, so our team is here, over 50 members of staff that we thank God he has given unto us that we may support them even in their growth at an individual capacity, even as we grow as a company. And we are grateful to God for this. Tunashukuru sana kwa sababu hiyo. So kwanza kabisa ninapoendelea sitachukua muda mrefu kwa sababu najua Bishop amenisaidia sana katika ile kazi ambayo ilikuwa ni yangu wakiwa na chief, kwa sababu chief alituelezea mambo ya hapa. Na huyu chief ambaye alikuwa mbele yako, huyu ndiye tulianza na yeye wakati nikiwa kule upande wa Ereri. Nimeuza mashamba upande wa Ereri na Chief Njoroge, tumekuwa na yeye na ni mtu alitusaidia sana, na pia wewe umekuja pia, tunashukuru kwa sababu tumeona wewe ni mtu wa kukaribisha wageni. Tupigieni machifu wetu makofi mazuri, asanteni sana. Our chief, we really appreciate you. Allow me to also appreciate kwa njia ya kipekee sana Bishop Ben ambaye amekuwa rafiki wa Imara Land Investments Limited. Bishop, personally mimi nakupenda sana na huwa nakuombea. Na ni vile siwezi taka kukuambia ndio usinitishe sadaka sana. Mimi nimepata baraka mingi sana kupitia wewe. Kuna watu wengi sana investors wanakuona, wananiambia Bishop Ben ako hapo, ako na kaploti. Wakisikia uko hapa wanaingia kwa mpango. Kwa hivyo tunashukuru sana because of being a man who is also a force to reckon with and even bringing your members wakainvest pamoja na Imara Land. Wakati tulikuwa Joska mpaka mlipata plot zimefuatana watu wa JCM, karibu tuiite JCM Avenue pale Joska, kwa sababu Bishop alichukua plot yake akafuatana na washirika wake hapo, na washirika wako wanalipa ploti. Wale wanasemaga washirika wako ni wa kuchukua uga peke yake, wanadanganyana. Wakuna investors hapo ndani. Tuwapigieni makofi kwa sababu ya kazi mzuri wanafanya. So thank you so much, Bishop. We appreciate you in a very special way. Na tungekuomba uendelee kuwa rafiki wa Imara Land, na hapa katika kampuni yetu tunaamini ile injili wewe huwa unahubiri ya compassion, na ni katika hiyo tumekuwa tukishirikiana pia kama kampuni kusaidia watu huko nje. Hata leo hapa kuna mtu ambaye tulipatia ploti na hapa na tutampatia title deed yake because we believe that as a company, apart from doing business, we also have a corporate social responsibility of supporting the members of our society. Having said that, I also want to take this opportunity to thank all of you investors because of believing in us. Wale wengine wenu nikiangalia sura zenu hapa, wengine wenu tumetembea na nyinyi, tumetoka huko when we were beginning selling land here at Nanyuki, Bwana Bishop and Chief, this is our 15th phase hapa Nanyuki. This is phase number 15. Kwa hivyo we have successfully sold 14 phases na tukapeana over 1000 title deeds hapa upande wa Nanyuki. Kwa hivyo kampuni ya Imara Land, kama kuna kazi tunafanya ni kutilia ile maono yetu na ile motto yetu ambayo huwa tunasema ni shamba kwa wote, title deed kwa wote. Mnaweza nisaidia kusema ile? Mimi nikisema Imara Land Investments Limited, mtanisaidia kusema shamba kwa wote, title deed kwa wote. Haya, twende. Mko tayari investors? Investors oi! Investors oi! Mwenye atasema kwa sauti niko na ploti yako ya bure. Investors oi! Investors oi! Imara Land Investments Limited. Unajua nilikuwa mwalimu, sasa semeni kwa nguvu sasa. Imara Land Investments Limited. Sasa useme kwa sauti kama mtu anataka kupewa kaploti hapa. Imara Land Investments Limited. Kuna mama anafanya vizuri sana pale, anasema ni shamba kwa wote na anafanya hivi na title bado ni kwa wote. Umenunua kaploti hapa? Unataka kununua leo? Ukinunua nitakupatia discount juu ni wewe tu umefanya na vitendo ukasema ni wote na wapewe, unafanya hivi wapewe. Kwa Hivyo nitakupatia discount ya hiyo energy. Allow me to say that as a company, we are committed to ensure that we do business with a lot of integrity, and we believe that a good name is to be desired than great riches. And that is why in the conduct of our business, tunaenda kuingia katika mwaka wetu wa tano, we have ensured that every investor who came to Imara Land Investments Limited has not just gotten a piece of land, but a title deed to show for it. Indeed, when we say that it is shamba kwa wote, it is not just a slogan, but it is also a commitment that we have given ourselves to as a company. That in our own small way or big way of influence, we will ensure investor wetu wamepata title deed zao baada ya kuwekeza na kampuni yetu. Na ni vizuri niseme hivi that in the commitment that we have in one of our pillars as a company, we are very much committed to integrity, the integrity of land buying process, which we commit ourselves to as a company. We always ensure that before we bring a piece of land to you, our investors, we have done our due diligence and we have ensured that any parcel we shall bring to you is actually clean and that it is free from any kind of illegality, because we believe that the product can only be as good as the process that was involved to get it. That is why we involve experts in our land acquisition processes. We involve our lawyers. We have lawyers as a company. For every parcel of land that we are selling to you investors, we have got agreements that are lodged with our lawyers. And not only that, we have turned down offers from any person or vendor who would want to sell land to Imara Land Investments Limited and they don't have a title deed. Imara Land has never bought any land without a title deed. I encounter many people who want to sell land to us na wanatuambia wangetaka kutuuzia shamba na iko kwa succession, haina title deed. Sisi mashamba kama ile, bwana chief, huwa hatununui. Hata hili shamba ambalo tumekanyanga leo, ni vile screen yangu nimeambiwa haifanyi kazi. I have the title deed with me, not in the name of the vendor, but in the name of Imara Land Investments Limited. Mungepiga makofi kidogo hapo, investors. Kwa hivyo hatujakuja kuwauzia shamba la mtu mwingine, tunawauzia shamba la Imara Land Investments Limited. Ukiangalia upande wetu wa chini pale, kuna shamba lingine mtaona letu, well fenced. Ukitoka nje pia utaona nyingine pale. So around this place we have around 20 acres plus this one around 30. Na hiyo mashamba yote hakuna ile hatujapeana title isipokuwa hii tunauza leo. Hizo zingine zote kampuni yetu ya Imara Land imehakikisha tunawapatia title deed. Na ningetaka kuwazungumzia marafiki zetu pia ambao wako diaspora, na niwaambie hivi, we are coming to you. I'm happy to announce to you that today I have two investors. When I went to South Africa for the first time, I know they did not expect me to say this, but allow me to say this. When I went to South Africa for the first time to deliver title deeds, I went to South Africa to deliver only one title deed. Ilikuwa ya msichana mmoja ambaye alikuwa amenunua kupitia marelatives zake hapa Kenya upande wa Malindi. Wakati nilipeleka ile title moja South Africa in my very first trip, Bishop Ben, hawa investors wakasikia mambo ya Imara Land. Na kwa sababu wako hapa holiday, leo wameungana na sisi. Na waomba kwa heshima, kwa sababu watu wa diaspora hamtakagi kuonwa sana. Ama South Africa si diaspora? Eh? South African diaspora? Yeni, e Somalia? E Southern Sudan? Si diaspora? Allow me to just introduce them. Msimame tu mtusalimie. Najua mko na title yenu tunawapatia na mumekuja kuchukua plot nyingine.
Our two investors from South Africa, mnaweza simama msalimie watu. Nawaona pale mmeketi, kwa heshima naomba msimame. Tuwapigieni makofi wanaposimama. Wapigieni makofi mazuri. I met the two of them at a town called Cape Town, na wameinvest na sisi upande wa kwingine na kwingine, sitataja ni wapi kwa sababu ya investor privacy, lakini ni investors wetu. Asanteni sana for believing in us. God bless you. You may have your seat. To our investors ambao mko nchi zingine, we want to assure you, those who are in Europe, those who are in the US, those who are in Southern Sudan, tutakuja kuwaletea title deeds, na wale ambao hatutawaletea hapa Imara huwa tunasema mambo ya title, tukifika ni maneno ya title, mambo ni matatu. Jambo la kwanza, tukikutolea title kujie kwa ofisi yetu. Jambo la pili, sisi huwa tunakuletea title deed mahali uko. We have a program called Title Deed Mtaani. Under Title Deed Mtaani kuna watu wengine wenu tumewaletea title mpaka nyumbani. Wale mko diaspora, jambo la tatu, kuna wale hawataki kuletewa, tutawawekea mpaka mkujie. Kwa mfano sasa hivi niko na over 1000 title deeds, na si ile ya kutenga, hii ni ile ukweli. Ukikuja nitakuonyesha. I have over 1000 title deeds in my office, courtesy of our investors. Kwa hivyo ukikuja Imara Land, we are assuring you that indeed you receive your title deed. Apart from selling land, we are also committed to ensure that we support the members of our society. That is why we have around 15 kids that we are educating in high schools. Mnaweza tupigia makofi kwa sababu ya hiyo. We have also donated land to different needful cases. Katikati yetu tunapatana na watu ambao wako na shida fulani, tunawasaidia, tunawapatia ploti free of charge. We have done that. Bishop Ben is a witness, tumepeana ploti kama mbili through him. Mngepiga makofi tafadhali. Na tumeendelea zaidi ya hivyo. We have also built a home. Nyumba tukajengea mtu kutoka scratch, tukamalizia na tuka hand over as a company in the year 2022 in Gatundu North to a needy home. So we are committed to ensure that apart from selling land, we give back to the members of our society. Today, we are here to launch a new parcel. This is Peakview Gardens Phase 7. And here at Nanyuki, when we came for the very first time at Nanyuki, the parcel then was called Riziki Gardens Phase 1. And from that very day, we have done Riziki Phase 1 up to Riziki Phase 8. And now we came to Peakview. We called it Peakview because when we came to this side, from here, you can actually see the peak of Mount Kenya. Wakati hakuna mawingu, hii ndio mlima Kenya. Kama vile Bishop alituambia, mlima ambayo tulikuwa tusiguze ni gani? Lakini tumeguza. Na sio kuguza peke yake, mpaka tumefanya nini? Ati tumefanya nini? Hapana, bado mlima imesimama ndio hii. From here you can see the mountain. That's why we called it Peak View. Tumefanya Peak View 1 mpaka 7. Na niko na furaha sana kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye huwa ananisaidia kupata title deeds za upande huu. Namuona pale nyuma, Bwana Kafugi. Ningeomba usimame Bwana Kafugi tafadhali. Nimekuona ukiingia late na sijui kwa nini umekaa nyuma. Bwana Kafugi, mkimwangalia na mniangalie tunatoshana. Si mnaona tunatoshana? Eh? No mũrĩu mũno tũrĩ erĩ. Eh? Niĩ nĩ ndĩaga nĩ harĩa itaroneka harĩa irathiĩ. Bwana Kafugi, we really appreciate you. He's the one who assists us in the process of land acquisition here and getting title deeds. Thank you very much, sir. Wakati tulianza ile phase 1, Riziki Gardens phase 1, a plot here at Nanyuki was costing, sijui kama hiyo ni Kiingereza correct, or I should say it cost. It costed is wrong English. Wakati tulikuwa Tunaingia Nanyuki mara ya kwanza, kaploti hapa tulikuwa tunauza 125. Hiyo ilikuwa na huku chini mahali kunaitwa Ereri. Chief anajua Ereri na hapa chini 125,000. I want to bring the story of Bishop. Vile Bishop ametuambia kaploti kananunuliwa pesa kidogo. Sasa mnaingia masaa ya matajiri. Pigieni Tony Young makofi wakiwa na Kururia TV. Itonga ici. Tony Young utatuimbia wimbo, si ndio? No kana badi yako. Tukunengere mbia, ni ugutune mbia kana ni ithuĩ turakune? Eh? No ũraneana, nĩ ithuĩ turamũne kana nĩwe ũratũne? When we came here at Nanyuki for the first time, a plot then we were selling at 125. Sijui kama tuko na investor alinunua wakati tulikuwa tunauza plot 130. Kuna investor kama huyo wa hiyo wakati? Those plots today, because we have been told by Bishop, the best way to create wealth, and I would want to add to that, is to actually invest in land. A plot that costed, or a plot that cost 125,000 then, today there is a company next to us, iko na hapa chini, some 3 kilometers away from us. I saw, kwa sababu pia mimi huwa naona watu wengine vile wanauza plot at 450,000. Unaona chief akifanya hivi unajua ni ukweli, na chief haujalipwa na mtu. Umelipwa? Ni ile ukweli. Lakini naweza kulipa ukifanya vizuri hivi. A plot that costed 125,000 today is costing 450,000. Na hapo ndipo ninataka niseme hivi. Wale watu wamesoma mambo ya utajiri sana huwa wanasema hivi. Ukipata pesa zako, ukipata pesa nani? Si zangu, zako. Unaweza zitumia kwa njia tatu. Number one, you can spend your money. That is one way. Spending ni ile lazima kila mtu aspend pesa. Umenunua hiyo kofia umevaa, umenunua shati, umepanda gari ukalipa nauli. That is spending, and all of us spend money. There is another way you can use your money called saving. Na hapo nafikiri ni ile kitambo nilikuwa naona kutoka Januari huko na mahali unatengeneza mkebe, unaweka mashilingi, sijui ni nani yako na hiyo. Niliona wengine walikuwa na chama ya kusave kila wiki. Wengine wanaanzanga Januari, wakifika Disemba wanafuja karimu, wanafanya nini? Wanarudisha kwa process 1. Unafuja karimu, unarudisha kwa process 1. Process 1 ilikuwa nini? Spending. Now the purpose of saving is for the third use of money. The third use of money is actually investment. Hiyo ndio njia ya tatu ya kutumia pesa. Usiweke pesa zako kwa saving all through. Kwa sababu Imara Land iko hapa anakuambia, kuja uanze na kile uko nacho. I have seen investors who started buying land with us, even with as little as 10,000. Tunawaambia ati kuwekelea plot ni 50. Alafu investor mwingine anajijaza anasema mimi sina 50, niko na 20, niko na 10. Kama vile Bishop alisema, akikuja kwangu mimi nitamfukuza. Ama investor sio nyinyi mnakujaga tu mnaniambia mimi naanza na 5. Na unapata huyo mtu amemaliza kulipa kaploti kake. Because the best use of money is actually investment. And at the end of the day, when you put your money in investment, that is when unasikia mtu, kuna shamba nyingine tuliuza na hapa kwa Mama Kirago. Sijui kama Baba Kirago wako hapa. Alikuwa hapa. Kennedy, Baba Kirago eko. Kwa nyina wa Kirago nina haha, thutha wa thukuru. Haria. Kuna shamba tumekata kata hapo. That time chief nilikuwa nauza 130,000. Mpaka saa ingine naona ni kama tulikuwa tunapeana hizo plot. Nasikia kama naweza ambia hao watu niongezeni kitu. Kwa sababu saa hii hizo ploti hapo, hata hapa mimi najua mtu anauza ploti hapa, hapa juu chief. Pale karibu na center hapa. Na ni neighboring na sisi. Na anauza 350,000. 350,000. Tumekuleta hapa kwa hii center na tunakuambia hivi. Invest now and buy your future at Nanyuki.
Kwa sababu Nanyuki inagawanwa. Vile tulikuta wazazi wetu walikuta Nairobi imefanya nini? Imegawanywa. Wengi wao hawakupata kitu. Ni makosa sana, ambia jirani yako ama jiambie, ni makosa sana. Ati wakati watu watakuja Nanyuki utawaambia tulipita hapo, hata tulikuwa na kina Bishop Ben, mpaka unataka kutisha na huyo. Wanakuuliza na wewe uko na kaploti hapo? Unaanza story ile tunaitaga story ya nini? Unaanza story ya nini? Ati ehe, we ndokire anga tukiona mugaga atia taugai. Ngiona ni kuraihu ucio ũngĩ. Eh? Ti gũtirĩ bara twoka na kĩ? Ũcio ũngĩ akaiga atia? Thitima ĩno, ti gũtirĩ, ĩno ya. Maĩ marĩa harĩa, no ũcio ũrauga gũtirĩ maĩ ma ndĩrekĩrire ma haha. Tũragĩthiĩ kũmaraunji oro rĩu harĩa na Bishop. Na thitima ndĩragũithia kanyũmba gaka ke haha ga security ndĩramĩkĩra hau. Hau hena kanyũmba kega ngorogete nginya harĩa igũrũ. Nĩngũmũigĩra nginya soja, mũgĩũka haha mũkahingũrĩrwo ngĩti mũkorio ũrathiĩ nyũmba ĩrĩkũ? Mũndũ wa Ngai. Okorwo ndũrĩ wa gũkũ coka. O atĩ theca nja. Tondũ waiga ũguo ti niĩ. So investors, we are giving you a very wonderful opportunity to own a piece of Nanyuki. Let me ask us. Najua nilisikia mtu ameulizwa, "Are you with us?" Akasema nini? Eh? I'm with us. Nani alisema hiyo sio correct English? Hao ni wale watu wanaulizaga mwalimu wa math hapa ni wa? Kwa sababu hiyo ni correct English. So let me tell us something. Who are our neighbors here at Nanyuki? Kitu ya kwanza chief alituambia, mimi nitatajia haraka haraka. We have Ol Pejeta Conservancy 2 kilometers away from here. Now at Ol Pejeta Conservancy, you know what is happening. Tony utatuimbia ile wimbo inasemaga ageni maimaga rũraya magacera kũ? Mũtikĩndeithie kuga ageni maimaga rũraya magacera kũ? Nanyuki. We umire kũ? Umire ta niĩ Ruiru, woka kũ? We have tourism doing very well here at Nanyuki. So one of the reasons you should consider owning a piece of land is the booming tourism that is happening here at Nanyuki. Because this is the time you buy a piece of land now, and here you can do a holiday home. And I dare say this, if you would do a holiday home here at Ol Pejeta Conservancy, to spend a night, one night here at Ol Pejeta Conservancy, 2 kilometers from here, Bishop, ukiamua kwenda kulala huko, kwa sababu naona mtu mwenye anakaribia kufika bei hapo, karibu ni wewe na watu wengine kadhaa hapa, wawili watatu. Hao wawili ni wewe. Ukitaka kulala pale, it will cost you not anything less than 30,000. Na niongeze per person, watu mnatutishaga aje? Ni 30,000. Sikia wale watu wanatembeaga per person sharing. Ule aliniambia nataka kupata eka moja hapa ajenge ya BNB, nimekuwekea. Usijaribu kuniponyoka tukitoka hapa na kupeleka kwa eka yako, lakini haiko hapa, iko pale juu. Per person sharing is 30,000. So you can imagine two people wataspend pesa ngapi one night? 60,000. So this is a place booming with tourism. Buy a piece of land here and look at yourself in the next how many years? Natafuta mtoto hapa. Kwani hatukuleta watoto wanunue shamba? Mtoto kama yule, huyu. Wakati huyu mtoto atakuwa anafika miaka yangu, na mimi sina miaka mingi na sina michache. Mama yake akimchukulia ploti hapa, huyu hatauliza Nanyuki iligawanywa akiwa wapi. There is a place tumepita na hapa inaitwa Mayan. Mayan, kununua nyumba hapo Mayan, it is not anything less than between 14 million to 30 million. Na kutoka hapa kurudi hapo Mayan, mumeona ni distance gani? So you can see the neighborhood. Hapa kuna shamba kubwa sana Bishop, umeona hapo imefensiwa. Sitaki kusema ni ya nani, lakini ni mtu wako na birthday leo. Si mmejua ni nani? Mwenye ako na birthday leo, si mnajua ni nani? Na ni mtu alikuwa mkubwa Kenya hii. Ako na shamba hapo. Niwaulize, huyu mtu ni kichwa ako na baya akikuja hapa Nanyuki? Nĩ kĩũria. Acha nitoe microphone. Huyu mtu ameona kitu hapa? Si ameona?
Wale wanauliza kama tuko na hospitali hapa, chief, nikidanganya useme kama nadanganya. Do we have Segera Mission Hospital hapa chini? A big one. Segera Mission Hospital is here. Wale wanauliza shule, tuko na shule hapa, ndio hii shule na shamba yako. Vile watu wa mashamba wanasemaga thukuru na mugunda waku nĩ ta ritho na kĩ. Ino thukuru haha, Edana Primary, Edana Secondary is here, and the famous Samuel Eto'o Academy. Wakati hii barabara itawekwa rami, turudi kwa yule mtoto. Ikiwekwa rami, ule mtoto asinunuliwe insurance. Watu insurance msinisikize kwa hii. Poleni. Huyo mtoto anunuliwe hiyo ploti hapa. Wakati atakuwa anaenda high school, hii ploti hapa ako na miaka ngapi? 8. Mtu anaenda high school na miaka ngapi? Wacha tufanye hesabu ya kutajirika. Miaka ngapi? Tuseme 13 hapo 14. Acha tumpeleke university, tuache kumpeleka high school, tupeleke university. Hii plot hapa itakuwa imecost pesa ngapi? It will be worth a lot of money. You can never go wrong investing in land. About security here, Chief has told us security is very good. Na tuko na investor wetu ambaye amejenga hapa chini. Ile nyumba mnaona pale ni ya mwanajeshi. Mkitoka nje mtaona. Na mke wake sijui kama ako hapa. Oh, ndio huyu hapa. Simama. Mpigieni makofi kuja hapa mbele. Mtuambie kama huyu ako na ploti hapa, huyu. Mtikimuhurero hero gageuka. Mpigieni makofi mazuri. Waangalie. Na si atawaonyesha kwake. Unaishi wapi?
Naishi pale chini, 100 meters from here.
Hiyo shamba uliuziwa na nani?
Na wewe na Kennedy.
Sio mimi, ni Imara Land. Sema Imara. Ako na ploti pale. Ulinunua pesa ngapi?
255 inclusive title.
255 inclusive title. Nyinyi juu mlichelewa kidogo, inclusive title mtalipa. Wale wamenunua hizi za barabara. Za barabara ni pesa ngapi? 300 cash, 330 installment. So juu ya kuchelewa kidogo na mkakuta maji, mtalipa kitu inaitwa kwa biashara opportunity cost. Ya tuliwagojea, huyu aliwagojea, so mtamlipa juu ya kuwagojea hapa. Si unalelea familia yako hapo? Msione kama ni msichana mdogo, ako na familia na watoto, na ukicheza na yeye bwana yake ni mwanajeshi. Mpigieni makofi ya kiketi. Pigieni makofi ya kiketi. Na hii maji yetu iende mpaka pale kwake. Ndio tupange ile maneno. Hiyo maji ifike mpaka hapa. Chief, tutaangalia hiyo maneno. Kona nyinyi najua mambo itakuwa sawa. About security, tuko na neighbor hapo, umeona security iko sawa, ataweza waambia. Na tuko na camps tatu za wanajeshi ziko hapa, tumeacha pale. Tuko na KDF. Umeona gani ingine? The British Army Training Unit iko pale. Na hiyo ingine ni the Kenya Air Force. Ile kadege mnaonanga inasimama mbele ya mtukufu rais wakati wa sio maandamano. Wakati maandamano imetoka wapi? Wakati wa sherehe mnaona kadege kanakuja kameinuka hivi, kana piga daro kanaenda. Vile kanarudigi wapi? Nanyuki. Na niwaambie hivi, so security is well taken care of here. Sijui kama mnajua Nanyuki kuna airstrip, mmeiona? There is an airstrip here at Nanyuki. Wale walisema Nanyuki ni mwisho wa reli. Niko na mtu aliniambia ametoka Isiolo hapa. Huyu investor wa Isiolo, tafadhali simama. Mpigieni makofi huyu mtu ametoka Isiolo, all the way from Isiolo. Na ukichukua ploti hapa, kwa sababu ya kutoka Isiolo ukakuja kununua hapa, usilipe title fee, hiyo ni mimi nitakulipia. Huyu mtu wa Isiolo ni vizuri tuwaambie hivi. Mnasikiaga kitu inaitwa LAPSSET. Lamu Port Southern Sudan Ethiopia Transport. Karibu nijiume ulimi. Kutoka Lamu inaenda Southern Sudan, inaenda Ethiopia. Hiyo barabara mnasikianga ina connect hivyo, inapitia Isiolo. Na sasa hapa ndio Nanyuki inakujia. Wale hamjui LAPSSET siku moja na si mbali sana. Msiseme ni mbali tafadhali. Wakati Kibaki alituletea Vision 2030, tuliona ni mbali. 2030 na sasa ni lini? How many years from now? Si miaka michache sana.
Kuna barabara inatoka hapa, reli yenye mlisikia, utatuimbia hiyo wimbo. Ati wale walikuja kutengeneza reli, walipofika Nanyuki, reli ikafanya nini? Ni nini ilisimama? Ni reli. Kwa sababu ya map ilifanya nini? Kwa nini? Ati nini? Kwa hivyo Nanyuki kuna nini? Na mwimbaji anasema hiyo raha inaweza kufanyia nini? Eh? Atatuambia. Sasa hiyo reli, mtu wa Isiolo, inatoka hapa Nanyuki itakuja mpaka Isiolo. That is part of Vision 2030. Hata kama itafanyika sasa hivi, itakuja kufanyika. Msiseme ni bali. That is part of the LAPSSET corridor. And that's where we fall in as the investors who are coming to buy a piece of land here in Nanyuki. Nanyuki iko na mambo mazuri sana. Sijui kama mnajua Queen Elizabeth. Mnajua Queen Elizabeth became queen akiwa wapi? Hamjui hivyo? Queen Elizabeth alifanyiwa queen akiwa wapi? Sweetwater iko wapi? Siko na hapa. Uzuri niko na watu wa Nanyuki hapa. Sweetwater iko na hapa. A few kilometers from here. Na hapo ndio niliwaambia kulala hapo ni kama 30, 30, 30, I mean thousand. So Nanyuki is a nice place. If somebody came here and they were coronated to be king, hata kuna mtu yao mwingine alikuwa anaitwa Prince William. Mnamjua? Wako na interest sana hapa Nanyuki. Huyo na yeye alifanyia proposal yake hapa Nanyuki. Kwa hivyo kama na wewe uko na mtu na ungetaka kufanya proposal, zinafanyiwangwa wapi? Nanyuki. Plot yetu ya 50 by 100 hapa tutakupatia na pesa mzuri sana, lakini kabla nifike mambo ya pesa, we have done fencing for you, ensuring that security is well taken care of here. We have also ensured tumewaletea maji iko pale, tumewawekea gate mbili, kuna gate A na gate B pale, again ensuring security for our investors. Na pale kwa gate tumewawekea security base. Security base nimewaambia ni ya pale mtakuwa mnaweka mtu yenu mwenye anaangalia hapa. Na maji iko hapo. Stima ndio ile. Shule tumesikia na hospitali. And you are only 15 minutes away from Nanyuki town. By the way, katika ile kitu tunaitaga Mlima. In the whole of Mlima, the only town that has two malls is which one? Mnajua hivyo? Watu wa Murang'a hoye. Mko na mall? Ni swali. Keno, Hanyama. Haya, watu wa Nyeri hoye. Nasikia mlifungua KFC. Kuna mall huko? Eh? Watu wa Nyandarua kwa Bishop. Kuna mall huko? So Nanyuki is a town booming and growing with business. Hata kampuni moja kubwa sana, kuna watu wa maana pia sana walitoka huku Nanyuki. Mlijua mtu alikuwa anaitwa Francis Ole Kaparo? Mnajua kuna shamba na hapa? Chifu, ni kweli ama si kweli? Iko wapi? Hapa juu, Francis Ole Kaparo. Hata kuna MP mnajuaga sana. Sio habari sana na hapa. Pia yeye aliguza mlima. Anaitwa Kiunjuri. Na mtu mwingine alijulikana sana anaitwa Wasentam. Mnamjua? Mr. Mworia. Pia yeye ametoka huku. Kwa hivyo this is a place booming with business. Now, a 50 by 100 plot, ladies and gentlemen, I want us to finish ndio tuende tuka launch project na Bishop. 50 by 100 plot hapa. This is our map. Na chief, tulikuwa tunawaita investors lakini wame become home owners. Already hatuna shamba. Vile tuliketi hapa kuna watu walienda pale. Sijui nani aliwaambia. Wamechagua plot karibu zote zinaisha. Na sio kuchagua, wameweka pesa. Hizi plot zote ndizo tumeuza by now. You can see them. So we are like 70% sold out now. Zile ploti zimeguza ile barabara, kwa sababu nyinyi mtakuwa mumekaribia lami na mumeguza lami, row and row 3, sijui kama investors wako na map. Row 1, row 2 and row 3, mko na map? Please, our team, you can share because we are finishing, we want to go and launch the project. Row 1, row 2 and row 3, tafadhali peaneni haraka haraka in the interest of time. Nataka tukue tumetoka hapa in the next By saa 10 hatufai kukua hapa, tunafaa kuwa tukienda. So haraka haraka, mkishika map nitawaelezea as you receive the maps. Please somebody help. Tuko wengi sana. Wengine wamesimama mko nje, mngekuja msaidie kupeana hapa. Tafadhali, wale mko nyuma, tafadhali lindeni kazi yenu kwa kupeana map. Hawa ni matajiri wetu wameketi hapa. Tajiri wako hawezi kuwa anangoja.